DW Habari za Afrika.
Bamako. Mpango wa majenerali wanaotawala nchini Mali wa kutaka kurefusha muda wa kubakia madarakani kwa miaka mingine mingi ijayo umekutana na pingamizi na ukosoaji mkubwa wa vyama vya kisiasa pamoja na mashirika ya kiraia. Washiriki wa mdahalo wa kitaifa nchini humo uliofanyika mwishoni mwa juma walipendekeza viongozi wa kijeshi waendelee kutawala kwa kipindi cha miaka 3 kitakapomalizika kipindi cha mpito na kupisha utawala utakaochaguliwa kidemokrasia. Washiriki pia walisema kiongozi wa kijeshi Assimi Goita anapaswa kuruhusiwa kugombea katika uchaguzi utakaoitishwa nchini humo chini ya mfumo wa kidemokrasia. Mdahalo wa kutafuta suluhisho la kisiasa nchini Mali umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miezi 3 na umekuwa ukihudhuriwa na wanasiasa pamoja na makundi ya kidini, ingawa wanachama wa kambi ya upinzani walisusia kushiriki. Katika tamko la pamoja la vyama vya upinzani, maazimio ya mkutano huo hayakuakisi matakwa ya walio wengi nchini Mali. Libreville. Umoja wa Ulaya umezungumzia wasiwasi wake kuhusu vurugu za baada ya uchaguzi nchini Chad siku kadhaa baada ya kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa rais kiongozi wa kijeshi Jenerali Mahamat Idriss Déby Itno. Vyombo vya habari vya Chad viliripoti kutokea vifo vya watu kadhaa vilivyosababishwa na majeraha mbalimbali. Hata hivyo, serikali imekataa kutoa idadi ya wahanga na pia imezizuia hospitali kutoa taarifa zozote. Baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi huo mnamo siku Alhamisi wiki iliyopita, wanajeshi walianza kufyetua risasi hewani katika mji mkuu N'Djamena kama ishara ya kushangilia, lakini pia kuzuia maandamano. Umoja wa Ulaya umesema una wasiwasi na vurugu hizo, lakini haukutoa maelezo zaidi. Njene. Maelfu ya raia wa Mali wameanza zoezi la kila mwaka la kitamaduni la kupaka plasta ya tope kuta za msikiti mkubwa maarufu wa kale wa Jene ulioko katikati mwa nchi hiyo. Msikiti huo ni turathi ya dunia iliyotangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO na umekuwa katika orodha ya majengo yaliyoko hatarini tangu mwaka 2016. Msikiti huo pamoja na mji wote wa Jene ni kituo cha kihistoria cha mafunzo ya dini ya Kiislamu na umekuwa ukikabiliwa na kitisho kufuatia vita kati ya waasi wenye itikadi kali na wanajeshi wa serikali pamoja na makundi mengine. Maelfu ya Wamali wakibeba ndoo na mabilauri yaliyosheheni tope wameungana katika tukio hilo la kukarabati msikiti huo maarufu kwa kupaka tope kuta zake. Wamali wanaamini tukio hilo ni alama ya amani inayowakusanya watu wote, mafukara na matajiri. Japo kiongozi wa shughuli za kitamaduni katika mji wa Jene, Musa Moriba Diakite, amesema ukosefu wa usalama unasababisha kitisho kwa tukio hilo la kila mwaka. Mogadishu. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud leo ataongoza mkutano kati ya serikali kuu na viongozi wa serikali za majimbo ambao unatarajiwa kujadili juu ya mabadiliko ya katiba yanayosababisha mvutano pamoja na vita dhidi ya kundi la Al-Shabab. Viongozi wa majimbo ya kusini magharibi ya Jubaland na Galmudug wameshawasili mjini Mogadishu kushiriki mkutano huo wa kilele wa kitaifa ambao awali ulikuwa umepangwa kuandaliwa Aprili 20 lakini ukaahirishwa kufuatia mivutano ya kisiasa iliyozuka kuhusu mageuzi ya sheria za nchi. Bado haijafahamika ikiwa viongozi wa majimbo ya Hirshabelle na Puntland watashiriki mkutano huo. Majimbo hayo yanatajwa kusitisha ushirikiano na serikali kuu mjini Mogadishu kupinga mageuzi ya katiba. Mkutano huo pia utajadili kuhusu mvutano wa hivi karibuni uliotokea kati ya Somalia na jirani yake Ethiopia. Kadhalika, mkutano huo umeandaliwa katika wakati ambapo Rais Mahmud kesho anaadhimisha miaka 2 tangu alipoingia madarakani. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika iliyokujia kutoka DW Bonn.